Mungu ametupa somo katika majira haya, katika wakati huu ambao Bwana ametupa, na ametupa hili neno kwa ajili yetu na kwa ajili ya kizazi chetu. Andika somo linasema msimu wa kupita jangwani. Msimu wa kupita jangwani. Msimu wa kupita jangwani. Haleluya. Msimu wa kupita jangwani. Wa kupita jangwani. Sasa naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu maisha haya ambayo tunayo huwa tunapita jangwani. Huwa tunapita jangwani. Na katika maisha ya mwanadamu, historia ya Biblia, maandiko yanatuambia ya kwamba kila mtu huwa anapita jangwani. Kila mtu huwa anapita jangwani. Na ningetamani uweze kudaka hili somo. Yawezekana uko jangwani, yawezekana hauko jangwani, lakini somo hili lina msaada mkubwa sana. Kama uko jangwani, litakusaidia namna ya kukabili jangwa lako. Lakini kama haupo jangwani, litakusaidia kukujenga wakati na majira utakapokuwa uko jangwani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni somo ambalo linaweza likakuandaa au ni maandalizi pia ya kwamba siku ukipita jangwani basi linaweza likakusaidia. Katika somo hili kuna vitu vitatu ambavyo tutavipitia. Namba moja, tutaangalia nini maana ya msimu. Ninaposema msimu ninamaanisha nini? Nikisema msimu maana yake ni nini? Namba moja. Namba mbili, maana ya kupita. Maana ya kupita. Nikisema kupita jangwani maana yake ni nini? Lakini namba tatu, tutaangalia nini maana ya jangwa. Nini maana ya jangwa? Na tutakapokamilisha mambo makuu matatu, utakuwa umedaka kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Namba moja, maana ya msimu. Msimu maana yake ni nini? Neno msimu katika Biblia linaweza kueleweka kama kipindi cha muda kilichopangwa na Mungu kwa kusudi fulani katika maisha ya mwanadamu. Ni kipindi cha muda ambacho Mungu huwa anakipanga kwa mwanadamu ili aweze kupita. Na hicho kipindi cha muda huwa kina maana sana. Na siku zote Mungu anapopanga jambo lolote lile kwa mwanadamu huwa lina maana kubwa sana. Na huwa lina maana katika wakati huu au hata katika wakati unaokuja. Kwa hiyo ni kipindi cha muda kilichopangwa na Mungu kwa kusudi fulani katika maisha ya mwanadamu. Mhubiri 3:1 inatuthibitishia. Kitabu cha Mhubiri 3:1 inatuthibitishia. Maandiko yanasemaje, mtu wa Mungu? Haleluya.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 msitari wa kwanza, Biblia inasema maneno haya: kwa kila jambo kuna majira yake,
Unaona, kwa kila jambo kuna majira. Sasa yale majira ndio msimu wenyewe, kwamba kwa kila jambo huwa kuna msimu wake, huwa kuna majira yake.
na kwa wakati na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati kwa kila kusudi. Kwa hiyo tunaona kuna majira au kuna msimu, lakini kuna wakati au kuna nyakati. Sasa naomba nikufundishe kidogo hapa. Maandiko anaposema kwamba kwa kila majira kuna jambo lake. Majira ni makubwa kuliko majira au msimu ni mkubwa kuliko nyakati. Nyakati imo ndani ya majira au imo ndani ya msimu. Tunaelewana? Mathalani, kwa mfano sasa hivi Tunajiandaa kuwa na msimu wa kwenda kwenye kilimo kwa wale ambao wanaenda kulima. Ni msimu wa kilimo umekaribia, na huwa kuna ishara ambazo zinatuonyesha kwamba huu ni msimu wa kilimo umekaribia. Kwa yale ni majira ya kilimo, na ukichengana na majira ya kilimo hauwezi ukavuna, hauwezi ukapata mazao. Kwa nini? Kwa sababu umechengana na majira, umechengana na msimu. Kwa unapochengana na msimu, umechengana na fursa. Naweza nikasema ya kwamba kwenye majira au kwenye msimu kumebeba fursa, kumebeba fursa yako. Na ndiyo maana kuna baadhi ya watu ambao walitumia msimu wao vizuri wakafanikiwa jambo lao, na wengine walitumia msimu wao vibaya wakaharibu jambo lao. Okay, kwa muktadha wa somo langu hili ni kwamba unapokuwa kwenye msimu fulani ujue kwamba kuna fursa ndani yake, ujue kuna neema ndani yake, ujue kuna mpenyo ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa kwenye huo msimu lazima ujifunze kuutumia msimu huo vizuri. Kwa nini? Kwa sababu mbele ya safari itakusaidia sana, itakujenga sana. Naomba nisonge mbele tena kidogo. Naomba nisonge mbele tena kidogo. Hiyo ilikuwa ni maana ya msimu. Maana ya kupita ni nini? Maana ya kupita ni nini? Neno kupita ni neno lenye maana pana, na tunaweza tukaitafsiri kwa kutumia mitazamo baadhi, ikatupa maana halisi ya kupita kwa lugha ya kawaida tu ambayo imezoeleka, au kwa dikishoni za kawaida kabisa, kwa Kiswahili chetu fasaha, kupita ni kitendo cha kwenda mbele au kuelekea sehemu nyingine. Kupita ni kitendo cha kwenda mbele, cha kwenda mbele, cha kusonga mbele, cha kwenda sehemu nyingine. Huko ndiko kupita, kwamba alipita sehemu fulani akaenda sehemu nyingine. Kwa kupita ni kitendo cha kwenda mbele, au pia inaweza kumaanisha kutokaa au kutokudumu mahala pamoja kwa muda mrefu. Kupita ni kutoka au kutokudumu katika eneo fulani kwa muda mrefu. Mathalan, unaweza ukawa unaumwa, katika kuumwa kwako ukapita kwenye ugonjwa, ukapita kwenye ugonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mr. Msukuma, nisaidie, njoo hapa kidogo. Njoo hapa kidogo. Haleluya. Makofi kwa ajili ya Mr. Msukuma, amen. Ya. Dr. Willy, nisaidie na wewe hapa kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Amen. Amen. Chacha nawe nisaidie hapa. Ya, tanisaidia sana. Sogea tu hapa kidogo. Sasa naomba tuangalie hii itakusaidia. Naweza kupita maana yake ni nini? Nimesema ni hali ya kutokudumu katika jambo fulani kwa muda mrefu. Bwana tusaidie sana, njoo kwa hapa. Ehe. Sasa tuseme kwamba Mr. Emma anapita kwenda uelekeo huu, sawa eh? Mathalan, Mr. Emma ni mgonjwa, anaumwa. Anaumwa. Tunaelewana wapendwa eh? Anaumwa. Na huyu jamaa ambaye yuko hapa, huyu anaitwa Mr. Ugonjwa. Sawa eh? Anaitwa nani? Sema Mr. Ugonjwa. Huyu anaitwa Mr. Ugonjwa. Yaani huyu ndio ugonjwa wenyewe. Yaani huyu ndio ugonjwa wenyewe. Huyu ni Emma. Ila huyu ndio ugonjwa wenyewe. Huyu ndio ugonjwa wenyewe. Lakini huku mbele ndiko kuna uzima. Huyu ni Mr. Uzima, si ndio hivyo eh? Aya, tusaidiane. Nimesema huyu ni nani?
Mr. Ugonjwa.
Naam?
Mr. Ugonjwa.
Mr. Ugonjwa. Na huyu nimesema ni nani? Mr. Uzima. Na huyu nimesema ni nani? Mr. Emma. Aya, turudie kwa sauti moja, mbili, twende. Huyu hapa.
Mr. Emma.
Huyu hapa.
Mr. Ugonjwa.
Huyu hapa.
Mr. Uzima.
Naomba udaki, angalia sasa. Huyu Emma anataka apite aende kwenye uzima. Tunaelewana eh?
Kwa ili aende kwenye uzima, na kwa sababu yeye kwanza ni mzima. Sasa alipopita kwa Mr. Ugonjwa hapa, akakumbana na nini? Na ugonjwa, akaugua hoi kitandani, yuko hoi ameumwa. Kwa nini amekutana na Mr. Ugonjwa? Mr. Ugonjwa akamvaa, akaumwa. Na alipoumwa, kwa tafsiri ya kupita ni kwamba Mr. Emma hatakiwi kukaa kwa Mr. Ugonjwa, ila anatakiwa apite aendelee na safari. Tunaelewana eh? Anatakiwa apite aendelee na safari. Kwa maana nyingine, huyu Mr. Ugonjwa yupo tu ili amfanye akae hapo, ili aweze kumfanya asifanye mambo anayoyafanya. Lakini kwa kuwa Mr. Emma anajua kwamba nimekutana Mr. Ugonjwa, Mr. Emma atamwambia kwamba wewe ugonjwa ni kweli umekuja kwangu, lakini mimi napita na kuacha hapo ulipo, hautaning'ang'ania katika jina la Yesu. Kwa maana yake ni nini? Huyu Mr. Emma atakapokutana Mr. Ugonjwa, wakikaa, akiendelea kukaa pale, anamnufaisha Mr. Ugonjwa. Asema hapana, nimekombolewa kwa damu ya Yesu, nimekombolewa na nguvu ya msalaba. Wewe ugonjwa, Mr. Ugonjwa, nitakuacha hapa, mimi nitapita naenda kwa Mr. Uzima, na baadaye nitaendelea kusonga mbele na maisha yataendelea. Haleluya! Hiyo ndiyo maana halisi ya kupita, ya kwamba kupita ina maana kwamba ni kutoka kukaa katika hali ya kudumu. Lakini haya yote yanasababishwa pia na maamuzi. Huyu Mr. Emma anaweza, ndio Mr. Emma. Huyu Mr. Emma anaweza akafika hapa, alivyofika hapa kwa Mr. Ugonjwa, wakawa ni marafiki, wakatengeneza urafiki, wakazungumza, wakakaa vizuri. Ndiyo maana huyu hapa Mr. Emma anaanza kubadilika, anasema wewe ugonjwa ni wa kwangu. Anasemaje? Huu ugonjwa ni wa kwangu. Kwa nini? Ametaka kuumilikisha ugonjwa katika jina la Yesu. Usije ukamiliki ugonjwa, miliki uzima wako kwa jina la Yesu. Rabasheka na rabasika. Huyu anasemaje? Anasema hapana, wewe sio rafiki yangu, wewe sio kitu cha kushikamana na wewe. Ninapita naondoka. Ni kweli nitapita kwa sababu natakiwa nipite. Ni kweli nitapita kwa sababu imeandikwa nitapita, lakini sitakaa. Nitapita mwezi mmoja, miezi miwili, lakini sina mahesabu ya kukaa hapo. Unaambia huo ugonjwa, sitakaa hapo, mimi nitapita, nitasonga mbele na nitamwona Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Hii ndiyo maana halisi ya kupita. Mwambie mwenzako, hutakiwi kukaa, unatakiwa kupita.
Hutakiwi kukaa.
Ya, hutakiwi kukaa jangwani. Jangwani huwezi kukaa jangwani, unatakiwa upite jangwani ili baadaye usimulie, niliwahi kupita jangwani nikakutana na Mr. Ugonjwa akataka kunisurubisha, cha moto nilikipata, lakini na yeye ana taarifa yangu. Haleluya. Na yeye anaelewa namna gani ambavyo nilisimika mpaka nikasonga mbele. Haleluya. Makofi kwa ajili yao tafadhali. Nafikiri maana ya kupita utasahau. Haleluya. Naomba niendelee tena mbele kidogo sasa. Hiyo ilikuwa ni kupita, kupita kimaisha. Kupita kimaisha ni hali ya mtu au jambo kuonekana kwa muda fulani kisha likapotea. Yaani kuna jambo linakuja kwenye maisha yako, linaonekana ni gumu, linaonekana ni zito, lakini unaona ghafla linayeyuka kama barafu. Baada ya hapo unapita, unaondoka. Haleluya. Lakini ni kupita inaweza kuwa ni changamoto, inaweza kuwa ni huzuni ya. Sasa maana ya kiroho niwekee Zaburi 23:4. Zaburi 23:4 uone. Zaburi 23:4. Huyu ni Daudi anathibitisha nini maana ya kupita. Nini maana ya kupita? Maandiko yanasemaje?
Nitasoma. Anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli la kivuli cha mauti,
Naam. Umeona, nijapopita katika bonde la uvuli wa nini? Wa mauti. Nijapopita. Sio nijapokaa. Nijapopita katika uvuli wa mauti.
sitaogopa mabaya,
Sitaogopa mabaya,
kwa maana wewe upo pamoja nami.
kwa maana wewe uko pamoja na. Maana yake ni nini? Ujapopita ujue kwamba unapita pamoja na Mungu.
Mungu anayekupitisha hapo, anayekuonyesha njia ya kupita hapo, kwamba wewe pita hapa, ana makusudi katika hali yako, ana malengo katika hali yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana hata Paulo alithibitisha ile ya kupita. Wakorintho wa pili 4:17. Mtume Paulo akathibitisha kabisa. Akasema dhiki zetu sisi ni za muda kitambo, sio za kwetu, ni za muda kitambo. Dhiki zetu sisi ni za muda kitambo. Maandiko yanasemaje?
Nitasoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema maneno haya. Maana dhiki yetu nyepesi.
Umeona, maana dhiki yetu ni nyepesi. Haya ni maneno ya mtu ambaye amekomaa. Tunaelewa naye. Angalia, wakati wengine wanasema kwamba huu ugonjwa utakumaliza, wewe unasemaje? Huu ugonjwa ni mwepesi kwangu. Unajua ni maana mbili tofauti. Ni maana mbili tofauti. Huu ugonjwa hutapona. Wewe ukiangalia unasema huu ugonjwa mbona unapona, mbona ni mwepesi mno kwangu. Ni nini? Anasema dhiki yetu ni nyepesi. Dhiki yetu ni nyepesi. Unapita katika mazingira magumu, unapita katika hali ya ukosefu, una fedha, una familia itakulaje, mambo yatakaaje, watoto wataendaje shule, lakini una mtu akikuangalia na kuhurumia, lakini ndani ya moyo wako umebeba ushujaa, unasema hapa nitapita kwa mkono wa Bwana. Na unaona unapita kwa mkono wa Bwana, unapaka unashangaa mwenyewe. Ngoja nikwambie kitu, kuna mazingira unapita, wakikwambia kwamba hebu niambie ulipitaje, wewe mwenyewe hujui. Yaani ukitafakari kwamba hivi pale nilipitaje pitaje pale, huelewi kabisa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yako, ili unapopita na kutia nguvu unasonga mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hiyo ilikuwa ni maana ya kupita. Maana ya jangwa. Jangwa maana yake ni nini? Jangwa maana yake ni nini? Maana ya kwanza ni maana ya kijiografia, kwamba jangwa ni eneo kubwa lenye ukame, halina mvua za kutosha, halina mimea wala halina mimea au mimea ni michache, na mara nyingi halina makazi ya kudumu ya watu. Mfano ya jangwa la Sahara. Wanafunzi wana wa Israeli walipita jangwani. Ni eneo ambalo ni kame, ni eneo ambalo lina mahitaji mengi. Ukiwa jangwani unakuwa na mahitaji mengi. Ndio saa hiyo watu ukisikia ubwabwa unapikwa kwa jirani, moyo wako mapigo ya moyo yanakimbia mno. Ungetamani na wewe angalau zile punje ungezila. Kwa nini? Kwa sababu muda huo uko kwenye ukame. Hata kula wali ni kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata wakati mwingine kula mboga ambayo ina mafuta, hiyo hela haipo. Hiyo hela haipo. Ni kwa nini? Kwa sababu uko kwenye hali ya ukame. Uko kwenye hali ya ukame. Mungu akutoe kwenye ukame katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Angalia, hiyo ni maana ya kawaida, ni hali ya kijiografia. Kwa unaweza ukawa katika engo fulani, lakini ile engo ukawa uko jangwani. Unaweza ukawa katika level ya kifamilia, ile familia yenu yote mkawa mko jangwani. Wote, si mwanamke si mwanaume. Mwanamke akienda kutafuta fedha anarudi mikono mitupu. Mwanaume akienda kutafuta fedha anarudi mikono mitupu. Hakuna kinachofanyika. Wote wako kwenye hali ya uhitaji. Kwa nini? Kwa sababu kuna ukame ambao umewagubika. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba nisonge mbele tena kidogo. Au tunaweza tukasema ni hali hii huashiria ugumu wa maisha, upungufu wa rasilimali na ukame wa kimaisha. Ukame wa kukosa chakula, ukame wa fedha, ukame wa kuhusiana na watu. Ndio muda huu unakuta kwamba hata wale watu wa karibu yako wanakukimbia. Hakuna anayekusogelea wewe. Jamani, hakuna mtu anayependa kukaa jangwani. Jangwani ni kubaya. Ukimwambia rafiki yangu, hebu njoo unisaidie, anasema hapana, wewe uko jangwani bwana. Hakwambii kwamba uko jangwani, lakini anajua kaza huyu anapita. Kwa anajua kwamba nikienda kule nitakuwa yeye nitafanyika kuwa mzigo. Takuwa mimi ndo namsaidia kila kitu. Nasaidia hiki, nasaidia hiki, nasaidia kile. Kwa anaamua kukaa mbali na wewe. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye ukame, uko jangwani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakumbuka yule kijakazi wa Sara, Haji. Unakumbuka kipindi amepata mimba, baadaye akawa amefukuzwa, akaenda jangwani mpaka maji ya kuwepo, mpaka yule mtoto akaanza kulia kwa sauti, akaanza kulia kwa sauti. Alikuwa yuko jangwani, hapakuwa na mtu wa kumsaidia, hapakuwa na mtu wa kumletea maji.
Hapakuwa na mtu wa kumletea chochote. Hapo ukiwa jangwani unahitaji neema ya Mungu. Wana wa Israeli kuna wakati walikosa chakula, Bwana akamlisha mana zikashuka kutoka mbinguni, mikate ikashuka kutoka mbinguni. Wakahitaji nyama, hawakuwa na nyama, jangwani hakuna nyama, lakini Bwana akaamuru kwale wakaja, ikawa ni kuokota tu na kupika wanakula. Inahitaji neema ya Mungu. Mwanadamu hawezi akusaidia ukiwa jangwani. Mwanadamu anachoka ukiwa jangwani, lakini Mungu ambaye hachoki anasimama na wewe unapokuwa unapita jangwani. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba nisogee mbele tena kidogo. Kwa jangwa, naweza nikasema kwa ufupi, ni kipindi kigumu katika maisha ya mtu, hali ya upweke, misukosuko au kukosa msaada kwa mtu yeyote yule. Ndiyo tafsiri halisi ya jangwa. Bwana tusaidie sana. Sasa tumeziangalia hizo maana kuu tatu. Sasa naomba tuanze kipengele kimoja baada ya kingine. Naomba tuangalie hoja za msingi kuhusu msimu. Hoja za msingi kuhusu msimu. Na ndicho ambacho tutajikita siku ya leo. Mwanzo 26:12. Maandiko yanasemaje kuhusu msimu? Mwanzo 26:12. Kuna namna maandiko yanatufundisha nini maana ya msimu. Msimu maana yake ni nini? Unaposema msimu maana yake ni nini? Namba moja, kuna msimu wa baraka. Kuna msimu wa kubarikiwa. Kuna msimu wa baraka. Hiki ni kipindi ambacho Isaka alipanda mazao katika ukame na akavuna. Kwa maana nyingine, alipanda jangwani na akavuna chakula cha kutosha. Nisomee mtu wa Mungu hayo maandiko.
Kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa 12 inasema maneno haya. Mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Naomba nikufundishe kidogo hapo. Anaposema mwaka huu Isaka akapanda, ina maana kwamba ule mwaka ulikuwa ni mwaka, ukisoma kule maandiko kule juu, utaona ulikuwa ni mwaka wenye njaa kali. Ulikuwa ni mwaka wenye ukame, mvua zilikuwa zinyeshi, mvua hazikuwepo kabisa. Lakini Isaka kwa kufunuliwa na Mungu alienda akalima wakati wenye ukame. Hebu niambie, kile kiangazi cha mwezi wa 6, wanakuona una jembe begani, unaenda kulima shamba, watasemaje? Eti mama Gift, watasemaje? Unasema jamani, huyu jamani chizi huyu jamaa. Yaani unaenda kulima wakati hakuna chochote kile, wewe umechanganyikiwa. Umeona? Yaani kuna majina mengi ambayo watakuita, lakini kwa sababu wewe unajua kwamba Mungu ameniambia nifanye, hata kama kuna hali ya ukame, lakini kwa sababu Mungu ameniambia nitende, nitatenda kwa neno lake. Tunaelewana wapendwa? Nitatenda kwa neno lake. Hii inanifundisha hata kipindi kile cha Petro. Wakati Petro na wenzake waliposhusha nyavu usiku kucha hawakupata samaki. Lakini baada ya hapo walipokutana na Yesu, Yesu akawaambia hivi, hao samaki ni mali yangu, hebu pelekeni tena kilindini, mkatweke kilindini muone kama mpate samaki. Walipoenda mchana ule walipata samaki wengi sana. Najua ni kwa nini? Kwa sababu ni neno la Bwana limesema. Neno la Bwana halina masika, neno la Bwana halina kiangazi, neno la Bwana halina majira yote. Neno la Bwana linatenda kazi kwa majira yoyote yale. Tunaelewana wapendwa? Yaani usije ukalipa mpaka neno la Bwana. Mungu anaweza akafanya kwa wakati wowote ule ukabaki unashangaa. Petro na wenzake walipoweka nyavu zao kwenye maji yale, angalia, samaki wengi walikuja. Isaka alipoenda kulima wakati wa ukame, maandiko yanasemaje? Mtu wa Mungu, endelea kusoma hapo.
Naye akapata mavuno mara mia zaidi.
Umeona, naye akapata mavuno mara mia zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ni msimu wa baraka. Hata kama kulikuwa na ukame, lakini msimu wa baraka ukija, unabadilisha ukame, unakuwa ni neema. Mungu abadilishe ukame wako iwe neema yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu abadilishe magumu yako yawe mepesi katika jina la Yesu.
Amen.
Unaelewa mambo? Ngoja nikwambie kitu. Mungu anapoamua kutenda, anatenda sawasawa na mapenzi yake. Mungu haangalii fomu ya dunia inasemaje, Anaangalia formula yake inasemaje. Mbingu, dunia inaweza ikasema hivi, lakini Mungu akasema vingine. Tumeshuhudia baadhi ya watu ambao wameonekana au walionekana si chochote si lolote, lakini watu hao walinyanyuka na kufanya makubwa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Mungu anawatumia watu wadhaifu kuthibitisha utukufu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Wala hapana, hakuna ubabe hapa. Hakuna ubabe hapa. Mungu anaweza akakutumia ukafanya mambo makubwa ukabaki unashangaa. Msimu wa baraka. Msimu wa baraka. Namba 2, msimu wa majaribu. Tunaona msimu wa baraka jinsi ambavyo unafanya kazi, kwamba ni wakati ambao Mungu anaziachilia baraka zake bila kujalisha nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu, bila kujalisha hali ya hewa inasemaje, bila kujalisha wengine wanasemaje, lakini Bwana anafanya, Bwana anatenda. Lakini angalia, kuna msimu wa majaribu. Msimu wa majaribu, Ayubu 1:21-22. Msimu wa majaribu ni kipindi ambacho Ayubu alipita kwenye jaribu. Maandiko yananifurahisha. Wakati Ayubu anapitia kwenye lile jaribu, hakujua kama ni Mungu ambaye alikuwa ameruhusu kwa mazungumzo ya Mungu pamoja na Shetani. Manake Shetani walipokutana na Mungu, Mungu akamuuliza, vipi, umemwona Ayubu kule? Umemwona Ayubu kule? Shetani akasemaje? Unajua anakuabudu wewe kwa sababu umembariki. Unajua anakupenda wewe kwa sababu umempa mali. Ondoa mali zake zote uone kama hata kukufuru. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini Mungu akasemaje? Akasema kwa namna inavyomjua Ayubu, hata kama nikiondoa vyote atabaki ananitumaini. Akamwambia basi hebu nenda ukafanye, ondoa kila kitu. Ondoa kila kitu. Ndio maana ukiona ule mtiririko unaona mara watoto wake 7 wote wakafa, mifugo yao yote ikafa, mali zake zote, nyumba zake zote zikapitiwa na upepo, mambo yakawa ni magumu, kila kitu kikaondoka. Ayubu alisemaje? Nilitoka mbinguni nikiwa niko uchi, niko radhi kurudi mbinguni nikiwa sina chochote. Jina la Bwana nifanyeje? Libarikiwe. Si unaelewa? Yaani kwa maana nyingine, kumpenda Mungu mimi hakufungamanishwi na baraka. Kumpenda kwangu mimi Mungu kuko ndani ya moyo, sio vitu. Nampenda Mungu kwa sababu nampenda Mungu. Tunaelewa napendwa? Simpendi Mungu kwa sababu amenibariki. Simpendi Mungu kwa sababu amenipa watoto. Simpendi Mungu kwa sababu amefanya hiki na kile. Nampenda Mungu kwa sababu nawajibika kumpenda Mungu. Nampenda Mungu kwa sababu yeye ananipenda, ndio maana nampenda. Kwa maana nyingine, hata ukiondoa vyote nitasimama na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna baadhi ya watu ambao likiondoka hata jambo moja tu, hata kanisani umuoni tena. Anakata tamaa ya kuja kanisani. Likiondoka jambo lote lile, hata kwenye ibada umuoni tena. Anaanza kusema ulokole gani huu sasa? Hamna kila kitu kabisa. Likiondoka jambo fulani, haendi tena mbele za Mungu kuomba, haendi kumshukuru Mungu. Ngoja nikwambie kitu, hakuna andiko gumu kama lile andiko linalosema kwamba mshukuru Mungu kwa kila kitu. Sio andiko jepesi eti. Ngoja nikwambie, wakati mwingine umepoteza kitu fulani, halafu unasema ngoja nikamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amefanya kitu fulani. Ni jambo gumu sana. Jambo gumu. Niliwahi kuhudhuria msiba mmoja wa, alikuwa ni mwalimu, alikuwa yuko kule Bunda. Na kwao ulikuwa ni maeneo ya Nyegezi kwa mbele mbele kidogo, password kule. Sasa yule madam alipofariki, tulikuja huku tukamzika. Wakati wa ile ibada ya mazishi, mama yake akasimama, akachukua mic, akaanza kumshukuru Mungu. Si tunaelewana eh? Akaanza kumshukuru Mungu. Aisee, alizungumza yale maneno, nilibaki na shanga. Alinifundisha kitu kikubwa mno, kitu kikubwa mno. Alinifundisha kitu kikubwa mno. Unajua kuna kipindi alikuwa anasema Mungu nakushukuru kwa sababu hata huyu mtoto nilipata neema ya kumnyonyesha. Kuna baadhi ya wamama hawajawahi kunyonyesha mtoto, ila Mungu nakushukuru kwa sababu nilimnyonyesha huyu mtoto.
Sio, unaelewa kitu? Akasema Mungu nakushukuru wewe kwa sababu umenipa neema ya kusomesha. Mimi kuna baadhi ya watu ambao hawasomeshi hata watoto wao, lakini mimi umenipa neema nikamsomesha mtoto wangu na hatimaye leo anaondoka. Sio, unaelewa? Yaani kuna namna fulani alikuwa akizungumza yule mama, nilimwangalia nikasema kwa kweli hili andiko, mshukuru Mungu kwa kila jambo, si ya kila mmoja. Inahitaji neema ya ajabu sana. Kuna wakati mwingine unashindwa kumshukuru Mungu, matokeo yake unaanza kumlaumu Mungu. Unaweza kuona kama vile Mungu amekuonea, unaweza kuona kama vile Mungu hafai kwenye maisha yako. Unaweza kusema kwamba ni bora nisingekutana na Mungu, ni bora nisingeokoka, ni bora nisingekuwa namtumikia Mungu, kwa sababu ya yale maumivu unayoyasikia. Lakini maandiko yanasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Hii ni neema kubwa mno. Ayubu anasema ya kwamba japokuwa nimeondokewa kila kitu, watoto wameondoka, kila kitu kimeondoka, mifugo imeondoka, mali zote zimeisha, lakini nilitoka tumboni nikiwa ni uchi, nitarudi kwa Baba nikiwa ni uchi. Jina la Bwana libarikiwe. Akaendelea kumfanyia Mungu ibada katikati ya maumivu, akaendelea kumfanyia Mungu ibada katikati ya mazito aliyokuwa nayo. Tunaona mwisho wa siku Ayubu alirudishiwa mara mbili ya vile vitu ambavyo alikuwa navyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maandiko yanasemaje hapa, mtu wa Mungu?
Nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari 22.
21 hadi 22.
Biblia inasema maneno haya. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi.
Akasema, umeona, nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi. Kwa maana nyingine, nilitoka tumboni mwa mama yangu sina chochote. Jamani, kuna mtu ambaye alitoka tumboni mwa mama yake akiwa na nyumba, akiwa na gari, akiwa na watoto, akiwa na mke au mume? Kila mmoja alitoka tumboni mwa mama yake akiwa yuko uchi, tena akiwa analia, anapiga sauti kabisa, analia. Sijui safari ilikuwa inaendaje kipindi hicho, hata hatujui, lakini alikuwa analia kwa sababu madaktari wanatuambia kwamba mtoto lazima afanyeje? Amelia, yeye amelia, huyo tayari amekuja duniani. Kwa hiyo ukija duniani unapokelewa na yaani ili udhibitike kwamba umekuja duniani lazima ufanyeje Isaac? Lazima ulie. Sijui Isaac alikuwa analiaje, mimi sijui. Ila lazima upige kelele ulie. Na ndio furaha ya madaktari, ndio furaha ya mama. Inakuwa ni vice versa. Wakati wao unalia, wanaokupokea wanafanyeje? Wanashangilia. Sema wao, tumepata katoto, katoto gani? Kakike, katoto gani? Kakiume. Wewe uko wenzako kule wanafurahi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ina maana kubwa mno. Ina maana kubwa mno. Sasa mimi nashangaa unakuja duniani eti wakati wa kulia eti hutaki kulia, na wakati wa kuzaliwa ulilia. Kuna majira anakuja unalia mpaka machozi yanakutoka. Unalia yanatiririka, yanatiririka. Yanatiririka. Kwa nini? Kwa sababu ni formula ya hapa duniani. Na maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba Mungu atatufuta machozi. Atakufuta machozi hujalia. Utafuta machozi hujalia. Lazima ulie ndipo ufutwe nini? Machozi. Lazima ulie ndipo ufutwe machozi. Kwa hiyo ukiona mtu anapita kwenye changamoto, kuna siku moja mama alikuwa anaota ndoto usiku. Ndoto. Sasa nikaona kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu. Sasa nikawaza nikasema nikimwamsha huyu nitakuwa nimetoa kwenye ladha. Kwa ngoja nimwache aendelee kufanyeje? Aendelee kupambana. Akapambana kwa jina la Yesu, kwa jina. Naona mpaka jasho linamtoka. Sasa hebu ngoja niangalie nishuhudie kwanza ya mambo. Unajua ukiona hata wewe mwenyewe haujui, sasa niko nashuhudia sasa. Yaani amekazana, amekazana, amekazana. Unajua alikazana kama dakika 10 tu. Mpaka anaanza na kuhema, anapambana huko, anahema, anasema huyu jamaa huko aliko huko, sijui. Sasa baadaye nikamuuliza vipi, akasema yani wewe hata ungeniamsha tu. Yaani nilikuwa napambana kweli kweli. Ungeniamsha tu. Nikasema nitaka kwanza angalau ufanyeje? Uendelee kupambana kwanza huko. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yaani kafunza ambako kwanza toka nilikuwa sasa kuona, si ndio hivyo? Kwa na mimi nashuhudia kwa macho hivi na hivi ukiwa kwenye ndoto kumbe anafanyaga hivi. Hivi kanini maji ni kwamba unakuza mkono unafanyaje? Unarusha kwa jina la Yesu na miguu kwa jina la Yesu. Yaani siku Nilifurahi sana siku hiyo. Nilifurahi siku hiyo. Unarusha kabisa. Unakuta huko anageuka huko anapambana, anageuka huko anapambana, anageuka anasema, kumbe nakuaga hivyo, kumbe na mimi nikiwa naota ni kama hivi hivi kumbe. Kwa hiyo mimi nilikuwa na enjoy. Baada ungeniacha tu, nikasema yaani ungekuwa unajua. Acha kabisa, nilipata vitu vingi sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huu msimu wa majaribu huwa ni msimu mzuri sana. Msimu mzuri sana. Msimu mzuri sana. Huwa ni msimu ambao wakati mwingine utakufahamisha kwamba huyu ni rafiki yangu, huyu ni mnafiki kwenye majaribu. Huyu amenishika mkono, huyu hajanishika mkono kwenye majaribu. Nakumbuka kuna kipindi tulipita kama familia, tuligundua kwamba hawa ndio marafiki, hawa sio. Yaani iliwatenganisha. Ukiwa unakaa hivi kumbe huyu moyo wake uko hivi. Kwenye majaribu utamjua. Utamjua. Kuna mwingine kwenye majaribu hana muda na wewe tena. Hana muda na wewe kabisa kabisa. Lakini kuna mwingine atasimama na wewe mpaka tone la mwisho. Atang'ang'ana na wewe mpaka tone la mwisho. Anasema huyu ndiye ambaye ananifaa. Usingeingia kwenye msimu wa majaribu, usingempata. Usingemuelewa, usingeelewa baadhi ya mioyo ya watu. Ukitaka kujua moyo wa mtu, angalia ukiwa kwenye majaribu ndio utajua kwamba huyu ndiye anayeniombea. Kuna mwingine ukipita kwenye majaribu na kuambia alikome kabisa hilo, tena liongezewe zaidi ya hapo. Kwa nini? Anatamani kukuona wewe ukiwa kwenye mateso. Anasema yani bora kabisa, yani liendelee kuugua, lisitoke hospitali, lisitoke kabisa huko. Tena ikiwezekana si walichome sindano, lizidishie dozi, lifie huko huko. Utawajua watu wa namna hiyo unapopita kwenye msimu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Namba 4, msimu wa kurejeshwa. Msimu wa kurejeshwa. Ukiangalia namba 1 ni msimu wa baraka. Sawa. Namba 2 ni msimu wa jaribu. Namba 3 ni msimu wa kurejeshwa. Ni msimu wa kurejeshwa. Mwanzo 41:41. Huu ni msimu wa kurejeshwa. Unarejeshewa vyote ambavyo ulikuwa umevipoteza. Ayubu alipotoka kwenye msimu wa jaribu anakutana na rejesho. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeyote yule anayetoka kwenye msimu wa majaribu, mlango wa kwanza kumfungukia ni mlango wa marejesho. Mungu anakurejeshea vile ambavyo vilikuwa vimepotea. Wana wa Israeli walipokuwa Misri hawakuwa na ardhi, hawakuwa na chochote, lakini walipoenda katika nchi ya Kanaani wakarejeshewa ardhi, wakapewa ardhi. Huo ni msimu wa kurejeshewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanzo 41:41, maandiko yanatuambia je, mtu wa Mungu?
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 41, Biblia inasema maneno haya. Farao akamwambia Yusufu,
Umeona, Farao akamwambia Yusufu,
tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Ndugu zake na Yusufu wanasemaje? Tazama Yusufu tumekuweka wapi? Shimoni. Tunaelewana? Ndugu zake na Yusufu walimuweka shimoni, baadaye wakamuuza. Walimuweka shimoni, wakataka kumuua, lakini baadaye wakasema tusimuue, tusimuue, tukimuua itakuwa njema sana, tusimuue. Kosa waliolifanya wangemuua, huenda zile ndoto zisingeonekana, lakini kitendo cha kumwacha na kumuuza ulikuwa ni mlango mkubwa mno. Ngoja nikwambie kitu, kuna wakati mwingine kuna jambo dogo unaliona ni dogo, lakini kumbe mbele ni mlango mkubwa mno uko mbele yako. Kosa wanaolifanya ni kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, milango mingi inafunguka. Ndio maana adui anachokifanya kwenye jaribu lako ni kukutenganisha na Mungu, kwa sababu anajua akikutenganisha na Mungu amekumaliza. Lakini utakapokuwa pamoja na Mungu, ukatoka kwenye jaribu ukiwa pamoja na Mungu, mlango wa kwanza wa kufungukia ni mlango wa kurejeshwa. Walikuwa wamekuweka chini, ghafla unakuwa uko juu. Walikuwa wamekudharau, ghafla unakuwa mwenye heshima. Walikuwa wakusalimii, ghafla wanaanza kukusalimia. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mlango wa kwanza kukufungukia ni mlango wenye heshima, ni mlango wa kurejeshewa. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Hiyo ilikuwa ni 40, okay. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. 42. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili aliyokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Lakini kuna majira Yusufu alipita kwenye nini? Kwenye majaribu. Aliuzwa na ndugu zake. Alipoingia kwenye nyumba ya Potifa, mke wa Potifa akamsingizia kwamba alitaka kumbaka, akajikuta ameenda jela, amekaa jela huko. Baada ya hapo tunaona ya kwamba Yusufu aliyetoka jela, Yusufu aliyewekwa shimoni, sio Yusufu wa kawaida, alikuwa ni Yusufu mwenye heshima. Na Mungu alichokifanya, alitafsiri ndoto. Full stop. Kuna kitu ambacho Mungu anakupa, unakifanya, kinakupa heshima kubwa, unabaki unashangaa. Kitu kidogo tu, wengine wanaweza kuona ni kitu kidogo mno, lakini Mungu anakuandalia njia ya kukupa heshima. Mungu anakuandalia mpango wa kukuheshimisha. Unabaki unashangaa, unasema hii nayo imekujaje? Ni kwa sababu Mungu yuko kazini. Mwambie mwenzako, Mungu yuko kazini.
Mungu yuko kazini.
Usikate tamaa.
Usikate.
Mungu yuko kazini katika jina la Yesu.
Mungu yuko.
Haleluya. Msimu wa mwisho ni msimu wa kuvuna, Wagalatia 6:9. Msimu wa mavuno. Msimu wa mavuno. Msimu wa kuvuna. Msimu wa mavuno. Wagalatia 6:9-10.
Nitasoma. Wagalatia 6 mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema maneno haya. Tena tusichoke katika kutenda mema,
Tena tusichoke katika kutenda mema,
maana tutavuna kwa wakati wake,
maana tutavuna kwa wakati wake,
tusipozimia roho.
tusipozimia roho. 10.
Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi,
Kadri tunavyopata neema ya nafasi,
na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio.
na hasa jamii ya waaminio. Unaona, unapokuwa unatenda mema ni mbegu ambayo unaipanda, na mwisho wa siku huwa kuna msimu wa mavuno. Changamoto ni kwamba unapokuwa unavuna, kuna baadhi ya watu ambao wanaona kama vile umepata neema muda huo huo, wanasahau kwamba kuna majira ulikuwa unapanda, kuna majira ulikuwa unasota. Kuna wengine walipanda wakiwa bado wako sekondari huko, labda walikuwa kwa Kasifeta, walikuwa kwa Huima, wanafanya huduma, wanajitabisha, wanapeleka mikutano ya Injili, wanachangia, wanafanyaje, wanaenda kushuhudia. Lakini majira ya kuvuna yanapofika, mtu anadhania kwamba amepanda tu jana. Haiko hivyo. Majira ya mavuno yakifika, ina maana kwamba unavuna kile ulichopanda. Ndio maana maandiko yanatuambiaje? Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Nisome hilo andiko. Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Ndicho anachovuna. Kwa kile unachokipanda ndicho unachokivuna. Msimu wa mavuno ukija ni baada ya kuwa ulipanda. Huwezi kuvuna kama hujapanda. Hicho kitu hakiwezekani. Mwambie mwenzako, huwezi kuvuna hujapanda. Mungu hadhihakiwi. Huwezi kuvuna hujapanda. Yeah. Huwezi kuvuna hujapanda. Huwezi kuvuna hujapanda. Kuna watu wengine hawataki kupanda ila wanataka kuvuna. Kupanda, msimu wa kupanda. Amelala, ametulia, hataki kufanya chochote. Lakini msimu wa kuvuna unapowadia, unavuna moja kwa moja. Maandiko yananiambiaje? Yanasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho anachokivuna. Je, wewe unapanda nini kwenye maisha yako? Unapanda nini kwenye maisha ya watu? Unapanda nini kwa watu wanaokuzunguka? Unapanda nini kwa watu wanaokuja mikononi mwako? Unapanda nini? Kwa sababu muda wa kuvuna ukifika, utavuna pale ulipopanda. Pale ulipopanda. Mathalan, huwa tunasema kwamba tulie na wanaolia, tufurahi na wanaofanyeje? Wanaofurahi. Kwa wakati wa misiba, wewe unaenda kwenye misiba ya watu, unachangia misiba ya watu.
Mtu anapokulilia hali, unaweza ukamsaidia, unaweza ukamwezesha jambo lake, angalau asaidike kwa muda huo. Au wewe kile ukiambiwa tu sina, kile ukiambiwa tu sina, kile ukiambiwa tu sina. Bwana tusaidie sana. Tunaelewa ndugu zanguni? Yeah. Kwa lazima ifike mahali wewe usiwe Mr. Sina. Uwe pia unatoa. Wanasema andiko wanasemaje? Heri mikono inayotoa kuliko mikono inayofanyeje? Inayopokea. Usifurahie kutoa, furahia kufanyia. Usifurahie kupokea, furahia kutoa pia. Heri mikono inayotoa kuliko inayopokea. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wao heri yao ni kwenye kupokea. Anataka apokee tu, anataka apokee tu. Haiwezekani. Kanuni ya kimungu haiko hivyo. Kanuni ya kimungu ni heri mikono inayotoa, hiyo ndiyo inayopokeaga. Unapotoa umepanda. Unapotoa furaha kwa mtu umepanda furaha yako. Unapotoa amani kwa mtu umepanda amani. Tunaelewana ndugu zanguni? Lakini kuna watu ambao wao wanatoaga chuki, wao wanatoaga masengenyo, wao wanatoaga hasira, wao wanatoaga viburi. Hayo ndio unayopanda, yatakutavuna. Wewe haiwezekani upande kiburi uje uvune kuheshimiwa. Hakuna. Kuna watu watakuvimbia mpaka wewe utabaki unashangaa. Kwa nini? Kuna majira ulipanda na wewe. Anasema mimi sitikisiki, sawa. Na wewe kuna majira yatafika, kuna watu utakao watikisike kwa jambo lako, hawatatikisika. Jamani, tuna kikao cha familia, mwenzetu amelazwa Bugando, tunatakiwa tutoe mchango wa kwenda kumuona. Hakuna anayetikisika. Mwisho wa siku unampa kazi mwenyekiti wa kuhamasisha. Ngoja nikwambie kitu, ukiwa mwenyekiti kwa mtu ambaye hatikisiki, acha kabisa, unaweza ukajivua huo mwenyekiti wako. Jamani, tumchangie, unawapigia mpaka simu, jamani muoneni huruma, anaumwa, yuko hoi, niko vibaya. Jamani muoneni huruma, niko vibaya. Ila mwenyewe anasema mbona mimi niliumwa, yeye hakutoa. Wanasemaga mioyoni, hawasemagi kwenye midomo, wanasemaga mioyoni. Kwa nini wanatimiza andiko? Atavuna hajapanda, huyo hakupanda, acha akome. Huwezi kuvuna hujapanda, haiwezekani. Lazima upande ndipo uvune. Na wakati wa kupanda ni wakati wa majonzi. Mtu mmoja nilikuwa namwambia jana, sijui alijuaje kama ile somo nalifundisha, nikajikuta namdokolea kidogo. Bwana tusaidie sana. Nikamwambia hivi, kuna wakati mwingine kwenye kuvuna, kwenye kupanda hapo, kuna wakati mwingine huwa unaingiaga gharama. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa na shida, akahitaji kiasi fulani cha fedha. Baada ya kuhitaji kiasi fulani cha fedha, na yule mtu tunaheshimiana sana, tunaheshimiana sana, nami nikajikuta hicho kiasi cha fedha sina. Lakini hebu angalia, ilibidi niende nimkopee kwa mtu, nimkopee kwa mtu. Na nilivyoenda kumkopea kwa mtu, yule mtu naye akawa hana. Nikajaribu kwa mwingine hana. Huyu mtu ana shida. Unajua niligharamikia, nilichukua hiyo fedha tena kwa riba, nikamtumia. Baada ya kumtumia, tunaelewana, sikumwambia kwamba nimekopa. Kwa nini? Hiyo riba nilibeba mimi. Unaona hiyo gharama eh? Hiyo riba nilibeba nini? Lakini ndani ya moyo wangu najua kwamba hapo nimepanda. Kuna siku nafanyeje? Tavuna. Na unajua kuvuna uvunaji siku moja, unavuna mara mara kwa mara. Sasa hata ile riba ambayo nilitoaga ilishaishaga muda mrefu mno. Si unaelewa pendwa? Ilishaje? Kwa nini? Kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa pia wakinisaidia kwenye maisha yangu. Nikikwama na nikuamua, mwambie mwenzako, wewe anayekukwamwaga ni nani?
Wewe
Hawa watu wanatafutwaga.
watu wanatafutwa.
Si tunaelewana? Nikamwambia wakati mwingine tumia hii kanuni. Unaweza ukawa na kiasi fulani cha fedha. Unakuta mtu fulani tu, sema hii fedha, alo blaza, vipi mnaendeleaje? Sasa nina 100,000 hapa, siitumii kwa sasa, naitegemea kuitumia mwezi unaokuja. Vipi? Una matumizi nayo nikupe? Anasema ndio na matumizi nayo. Anasema wow, nimepanda tayari. Unashangilia, hii nimepanda tayari. Unamtumia siku ukipata shida hata kunyima. Kwa nini? Atakumbuka kwamba na wewe uliwahi kumsaidia. Tatizo wewe unakuwa rugumia, hutaki kutoa hela yako hailiwi. Wewe hela yako tu minyeni ya kwako tu iko mbali mno, haionekanaji, iko mbali mno. Iweke watu waizitumie na wao wataitumia. Na wewe kuna majira unatumia za wengine. Haya maisha tunasaidiana.
Huwezi kujikamilisha wewe peke yako. Unahitaji kwa yule, kwa yule na kwa yule. Hayo ndiyo majira ya kupanda. Hayo ndiyo majira yenye gharama. Tunaelewana wapendwa? Wewe unakuta mtu anakulilia hali, na wakati mwingine unaona kabisa huyu mtu ana msaada kwenye maisha yangu. Unaona wanisaidia kiasi fulani, mimi sina kabisa. Yaani sina, ila moyoni mwako unayo ile pale. Ile pale. Na haifanyi kazi yote, ile pale unayo. Tena Roho wa Mungu anakushuhudia, bwana si unayo, si ile pale. Ah, sawa, hamna bwana, hamna bwana. Bwana hata uitumii. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kupanda. Hautaki kupanda, jifunze kupanda kwa watu. Tunaelewana ndugu zangu? Kuna baadhi ya watu hapa akihitaji 100,000 hawezi kupata. Anaweza kupigia watu 10 hapati. Elfu na shida 100,000 hakuna kila kitu. Nina shida 100,000 hakuna kila kitu. 100,000 hakuna kila kitu. 100,000. Baadaye wale wanaanza, alikupigia simu wewe, alitaka ni 100,000, mimi nimemtolea mbali. Unajua ilikuwa ni kwa sababu wewe mwenyewe wewe upandi. Mwambie mwenzako uwe unapanda.
Uwe unapanda.
Uwe unapanda.
Uwe unapanda.
Yeah. Huwezi kuvuna hujapanda. Haiwezekani, hakuna principle ya hivyo. Lazima upande. Lazima upande. Lazima upande. Tunaelewana ndugu zangu? Wakati mwingine ngoja nikwambie kitu. Unaweza usielewe sana. Mimi na mama tumesimamia ndoa zaidi ya 10 kabla hatujasema kwamba sasa is enough. Zaidi ya 10. Kuna wakati mwingine tulikuwa mpaka tunatumia nauli zetu, tunasafiri. Wakati mwingine mpaka tunashona na nguo kwa ajili yao. Lakini angalia kwenye kupanda kule kule hao hao, mwisho wa siku nao wanakumbuka, sema kuna mtu Bwana alitubeba, hebu tuende tukamuone. Kuna mtu Bwana alifanya hivi, hebu tuende tukamuone, hebu tumpelekee zawadi, hebu tufanye hivi. Kwani kuna muda ule tulipanda, wakati tunapanda ilikuwa ni maumivu. Hebu niambie, unashona suti zaidi ya 100,000 halafu ni kwa ajili ya mtu mwingine. Unampambana na unaenda kupambana vitambaa kule, naye anashona kwa ajili ya mtu mwingine. Unapanda zaidi ya 200,000. Lakini baada ya hapo unaona kwamba mwisho wa siku inakuwa ni msaada kwa baadaye. Mwisho wa siku inakuwa ni nguvu kwa baadaye. Wakati wa kupanda ile 200,000 haikuwa kitu chepesi. Unapanda unaumia, unasema lakini ngoja niendelee kupanda, lakini ngoja niendelee kupanda. Unaona mwisho wa siku matunda yanaanza kuonekana. Wakati unavuna, unachuma matunda, unaanza kula. Kuna mwingine anadhania kwamba imekujaga hivyo hivyo. Mwambie mwenzako hayajagi hivyo hivyo. Ukiona mwenzako anakula tunda, ujue alipanda. Alipanda. Haitokeagi hivyo hivyo. Wewe wakwambie tu, karibu kwenye kikao cha kamati, tuna kikao cha kamati ya harusi. Mimi mjamaa kamati simo. Wewe shauri yako. Kuna wakati unataka kuozesha ndugu yako, kuna wakati unataka kuozesha binti yako, utakosa watu. Watu hawatakuja. Kwa nini? Kwa sababu haukupanda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sio tunaelewa eh? Siku moja kulikuwa na harusi fulani. Angalia hata Yesu mwenyewe aliendaga kwenye harusi, tena akatoa na mchango wake wa vinywaji. Kamati ya vinywaji waliferi ujue. Vinywaji vilikata. Yesu akasema hiyo haina shida. Haina shida. Vinywaji na supply wote, tena vitamu zaidi kuliko hivyo ambavyo mlikuwa mnani. Jifunze kupanda. Huyo mtu bwana siku moja akaleta kadi ya chakula. Kadi ya chakula. Kadi ya chakula. Yaani nina sherehe nyumbani kwa mje mle. Ile kwenye ile kadi kumechora nini? Nikasikia watu wengine wanaongeza, mbona hii kadi sasa imechora hela hela kweli hapa, kweli hapa sikuna hela hela hapa. Kama ile kadi lakini imechora nini? Kuna picha ya hela pale. Kwa hiyo lazima kuna nini? Kuna mchango wa hela hela. Mwingine akasemaje? Sasa wewe utaendaje kwenye harusi bila kuwa na chochote? Au utaendaje kwenye sherehe mtu amekualika bila kuwa na chochote? Hivi unajua kuna watu wengine wanaendaga hawana chochote. Yaani umefukia karibia 10,000 ya mtu. Halafu hata kumchangia kidogo hamna. Jamani, ni wakati wa kumpa.